Tangu kitambo, so amenipa tu kama rafiki yake. Bahati mbaya nimepeana yangu kwa shabiki, but next time nitambebea.
Uliwahi kuhusishwa kujiunga na klabu hii ya Simba, pengine tetesi zilikuwaje na mambo yaliendaje endaje?
Sijawahi husishwa, sijawahi husishwa, sijawahi.
Uliwahi. Hujawahi kuhusishwa, lakini ulikuwa una matamanio hayo, pengine siku moja kuja kuchezea klabu kama hii?
Nilivyosema kuwa ni mpango ya Mungu, siwezi sema kuhusu kesho, ni mpango ya Mungu.
Ikitokea nafasi utakuwa upo tayari?
Tutajua, tutajua, tutajua.
Sawa, shukrani sana.
Asante, asante.
Tamasha kama hili ambalo ninyi kwenu ni wageni, kuja kuliona kwa nchi kama Kenya, kwenu ninyi kama wachezaji, kuona namna ambavyo mashabiki wa Simba walivyopokea timu yao, walivyopokea wachezaji, walivyojaza uwanja, inajenga picha gani kwenu?
Inatupatia morale na pia ina show that sisi pia tunaweza fanya tamasha kama hii kwa sababu ni poa sana kwa football. Kwa kitu kama hii kufanyika kwa football ni poa sana, na nadhani tutajaribu pia sisi tuwe kama Tanzania kwa sababu naona wanafanya tamasha poa sana.
Umeonaje mwitikio pengine wa mashabiki wa Simba na wanasoka?
Ni poa sana, ni poa sana, na hii ndio football sasa, kuwa na mafans nyuma yako ni poa sana.
Kipi kimekuvutia leo hii?
Umoja ya wana Simba imenivutia sana, wako pamoja kama fans.
Performance ya Simba unaizungumziaje, wapinzani ambao umecheza nao leo hii, na je, mmepata kipimo sahihi kuelekea na nyie kwenye michuano mbalimbali nchini kwenu?
Imekuwa game nzuri sana, wako na timu poa na najua this season watakuwa na timu poa sana.